Swala halikuwa kutrendisha, na ndio maana kama watu watafuatilia, tulikuwa tunatoka hapa tunaenda kufanya hizo show za Chaka tu Chaka, zilikuwa ni show 10. Hata msanii mwenyewe tulimshawishi sana kuweza kukubali na tukamuelewesha kwamba Chaka tu Chaka haina maana mbaya. Rich Mavoko, kuna mashabiki wako wanahitaji kuona burudani zako. Kwa hiyo wewe tunataka uwe mfano kuwaelewesha wasanii wa Bongo Flava kwamba hizi show sio kwamba zimetengenezewa watu wa aina fulani, kwa sababu sisi wasanii kazi zetu zinafika mbali, ambapo haya matamasha makubwa ambayo tumezoea kuyaona hayafiki vijijini, yanaishia mikoani tu, yakisogea zaidi ni wilayani, lakini mara nyingi tumezoea kuona yakiishia wilayani na kwenye mikoa. Kwa hiyo tunataka wewe uende tukafanye haya matamasha. Lakini katika kufanya show ya kwanza ambayo tulifanya Bariadi, show ya pili ilikuwa ni Sengerema. Ile ya Sengerema ndo kuna mtu aliturekodi ile.
Mm.
Ile ndo ikaenda.
Kaenda
Kwa hiyo ile trend ilikuja tu, haikuwa kwamba sisi tunafanya vile ili tutrendishe, sababu hata sisi wenyewe hatukuposti. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, Mavoko pamoja na sisi, kwa sababu pia ni wasanii, tuweze kufikia mashabiki wetu wa vijijini waweze kupata huduma ya burudani, kwa sababu pia ni haki yao ya msingi. Fursa ambayo msanii yoyote asichague sehemu ya kufanya show yake, kwa sababu hata huko ndani kabisa, hata uwe mkubwa vipi, bado pia una mashabiki ambao wanahitaji huduma yako na wanasupport, wana subscriber, wanakufuata kwenye mitandao yako ya kijamii. Kwa hiyo sisi tunawapa elimu ambayo tulimpa Mavoko kwamba ukiangalia watu wanasema nini utachelewa, na kitu cha msingi wewe kama msanii unachotakiwa kuangalia ni hela, kwa sababu unaenda kufanya kazi yako ya sanaa. Kama tungemchukua Rich Mavoko kumpeleka vijijini kwenda kuuza chipsi, au tungeenda kumfikisha kule akaenda kuchunga ng'ombe, ingekuwa ni kosa, kwa sababu tumemtoa katika kazi yake ya sanaa. Lakini kwa sababu tumemchukua ameenda kufanya kazi ya sanaa, anaimba, ni kama vile show zingine ambazo zinaandaliwa. Tuchukulie mfano kama vile Ndoto Cup. So wasanii pale wanaitwa, wanaimba uwanjani, wanaburudisha, wanawafikia mashabiki wao, na viingilio ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tulimpa ofa nzuri, tukamuelewesha kwamba show 10 unafanya kuanzia Jumatatu, Jumanne, Juma ngapi mpaka yani siku zako 10 zinafika na maokoto yake ni haya. Hii ni fursa yako wewe sasa kuangalia msanii, unahitaji pesa au unahitaji uonekane kwenye jukwaa kubwa pasipokuwa na pesa. Kwa hiyo hiyo ni wewe mwenyewe utachagua.
Okay. Inakuwa kubwa sasa. Hii inaweza ikawa ni moja ya tamasha pia ambalo linaitwa Chaka tu Chaka tamasha au festival. Inaweza kaja kuwa tamasha kubwa sana au show zikawa ni kubwa sana. Tunataka kufahamu jambo moja kupitia kwenu nyie. Mna idea kwa sababu tushaona matamasha mengi kama Fiesta wanaleta wasanii kutoka nje, labda na nyie mtafikia level mtaanza kuwachukua wasanii mnawapeleka Chaka tu Chaka, kwa sababu wasanii wengi wakija wa nje wanaishia Dar es Salaam, Mwanza, labda Arusha. Tuambieni labda mna plan kama hizo.
Of course, plan hizo zipo na tulijaribu kumdm nani?
Wizkid.
Ni Wizkid bana boy.
Wizkid tumemdm na Burna Boy.
Yeah, tumemdm Wizkid, tupo katika makubaliano ya mwisho kwa sababu tunaamini kila msanii anahitaji pesa. Yaani swala ameimba wapi, amefanyaje na tutawastaajabisha. Yaani kama tulivyoweza kumshawishi Mavoko kwa ofa ambayo tumempa, tutaleta wasanii wengi wakubwa, tutawafikisha vijijini na wataenda kufanya show, na mashabiki wetu wa chini kabisa ambao nyewe mnaita loko watapata hii burudani ya Chaka tu Chaka. Kwa hiyo wasanii wakubwa wapo. Hata hapa Tanzania tuna message nyingi, ngoja niwaonyeshe, ambazo ni wasanii wakubwa ambao ngoja.
Ah,
No, ngoja tuonyeshe ambao wasanii wakubwa na
Haina haja ya
hata yule calligraphy kataka kufanya.
Kali.
Calligraphy.
Wapi?
Chaka tu Chaka.
Ni bei zake zikoje?
Chaka tu Chaka.
Unajua sasa swala la mkataba ni siri ya mtu na mtu. Yaani hakuna kitu kibaya hata kiserikali, kisheria kutaja kwamba mtu fulani amelipwa kiasi fulani ni mbaya sana, kwa sababu mkataba ni siri.
Okay.
Yes.
Malengo yenu ni yapi hasa mkiwa kama promoters?
Malengo yetu sasa hivi sasa ni mpaka tumeita media kama hivi ni kuanza kutafuta sponsor, na tumeanza kupata sponsor mmoja ambaye ni huyo Muzo Furniture, na bado milango iko wazi. Kwa hiyo tunahitaji watu waendelee kutusapoti ili tamasha hili liendelee kuishi vizazi na vizazi. Kama vile serikali kuna masuala ya mikopo, naibu waziri, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, vijana wako tuko hapa, hatujawahi kupata mkopo. Kwa hiyo tukipata mkopo katika Chaka tu Chaka utatusaidia tuweze kupata fuso la kuzunguka nalo huko vijijini. Muzo Furniture akasema atatupa stage ambayo itakuwa ni mobile, ambayo itakuwa inaingia kwenye fuso. Msanii atakuwa anakaa juu ya pale ka stage kadogo, anatumbuiza vibao, na hata tukipata nyoka wawili serikali itatusaidia.
Wizkid amewajibu?
Yes.
Hajatujibu bado.
Okay.
Hajatujibu.
Jamaa, mbona ulizwa na mtu mmoja, nyinyi wengine hamna cha kutuuliza.
Yes.
Atoke.
Mavoko ni mmoja wa wasanii ambao wako kwenye level kubwa sana ya wasanii Tanzania, lakini ulipoona comment labda watu wanamzungumzia vibaya mdogo wako kwamba amefulia, amechakaa, amefanya nini, anafanya show za vijijini sasa hivi, mara wengine wanataja mpaka WCB, sio aliondoka, aliyomlaumu, aliyomshauri kuondoka WCB alaumiwa na vitu kama hivyo.
Mzwanda. Ndio.
Ukiwa kama kaka, ilikuwaje, ulipokeaje na Rich Mavoko yeye anasemaje?
Mara kwanza jinsi tulivyoiona hiyo issue, msanii mwenyewe kwanza kama alitaka kushuka hivi, tukamwambia lakini sio kweli, kwa sababu hii ni moja ya maokoto yako, ni moja ya kazi yako, kwa sababu kile unachokifanya kinatakiwa kiingize pesa. Kinaingizaje pesa? Lazima tuwe na mifumo. Kwa hiyo katika mifumo yetu tukagundua kuna chaka tu chaka. Kwa hiyo kwenye hii chaka tu chaka tukasema tuanze vipi, tukawashauriana na ndugu yangu, tukamwona Mavoko twende. Na tulipofika kule kiukweli wanampokea. Na tulionyesha baadhi ya klipu baada ya klipu yao kuvuja kutuonyesha kule, tukaonyesha za kwetu sasa ambazo Mavoko wanavyomshangilia na wanavyomkimbiza, wanavyompokea, hata maokoto yake yalikuwa makubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna shoku yoyote na tunafurahia na tumepata hiyo passion ya kufanya hiyo chaka tu chaka.
Yeye anasemaje Mavoko?
Mavoko yuko fresh, anacheka na anafurahia hili swala na yuko tayari kufanya show hata 100. Yeah.
Kwa wastani matamasha mengi huwa yanataja mapato. Kwa mfano hata michezo, tamasha likiisha unaweza kusema tumepata kiasi fulani. Ukiangalia mapato ya maokoto unaweza ukayatafsiri yakoje?
Mapato ya maokoto ni ya kuridhisha. Kiukweli ni ya kuridhisha. Siwezi kusema moja kwa moja mtu kapata kiasi gani au kiasi gani, kama tulivyosema hivi vitu ni siri, lakini mtu mpaka amesema ameridhika, basi hata sisi wenyewe pia imeturidhisha, ndio maana mpaka tuko hapa leo na tunataka tuendelee na hilo swala, basi limeturidhisha.
Nataka nipate mtazamo wako Tin White. Maanake baada ya ile clip kulikuwa na mitazamo ya makundi mawili. Wapo wanaamini kwamba msanii labda alishuka brand, lakini wapo baada ya ile clip mlionekana kuna fuko la hela mpaka alifunga. Maanake msanii alipata pesa nyingi sana. Wewe mtazamo wako upi katika hili?
Kwa kusema kwamba ameshuka kibrandi ni uongo, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa watoto tunamzungumzia wewe Mavoko na chaka chaka imekuwa kiukweli sawa bwana. Na kule alipokwenda kuimba hajakwenda kuimbia mbuzi wala ng'ombe, ameenda kuimbia mashabiki, ni wale ambao wanamsupport katika kazi zake, wanamfuatilia, ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine ambao wanaimbiwa katika majukwaa makubwa. Sawa, hata wale pia wanahitaji burudani, ndio maana tunaenda kufanya kule, na kuna viingilio, na kiingilio ni kizuri, na wana mashabiki wanaingia wanajaa kwenye uwanja, wakiingia watu 6,000 7,000. Mzee soma siara, sijui tunaelewana. Wewe unafikiri kipato chake kinakuwaje? Kikubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa upande wetu.
Tumezoea kuona matamasha kama hayo yasiyokuwa na stage na watu wanazunguka yanafanyika kwenye ngoma za asili. Kwa mfano Joka, tumeona amegusia Joka. Vipi mtashirikiana na hao watu ambao wasanii wanaokuwepo kwenye maeneo hayo ambao wanafanya muziki wa asili wa kijiji?
Hiyo chaka tu chaka kwanza ni ya watu wa asili mara nyingi, lakini kwa ajili ya kuboresha ikabidi watafutwe wachekeshaji. Sawa, tukatafuta wachekeshaji, ndio maana unamwona hata bwana Kingwendu yupo hapa na Mtanga yupo, wao ni wakongwe. Sisi hapa ndio kwanza tumeanza, lakini hao ni wazoefu. Kuna kipindi Kingwendu alizungumzia, alitoka chaka tu chaka karudi na Prado. Sawa, kuona sisi tulivyoenda tukaona hii ni fursa, kwa nini tusifanye kitu kama hichi? Kwa sisi tukatia chachu ya kupeleka tena na msanii wa Bongo Flava yoyote mkubwa ambaye atakayehitaji, lakini tumeanza na Mavoko
Na tumepata sponsor.
na tumepata sponsor Muzo Furniture. Unaelewa? Hii chaka tu chaka. Kwa hiyo sasa hivi inakwenda kuwa kubwa na inakwenda kufanya vizuri na inakwenda kufanya mapinduzi. Kuna watu wanaandaa hizo show zao kwa ajili ya kutafuta kimataifa. Tunawasahau wale ambao wanatulea, ambao wanatuangalia kwenye jicho lingine la mziki wetu au la sanaa yetu, wanatusupport sana wakiwa vijijini. Hatuendi wasanii. Hata mimi pia imekuwa mara ya kwanza nimefika kule nikasema hii ni Michael Jackson au mimi nani? Nishaelewa bwana. Mavoko mwenyewe kafika kashangaa akasema kumbe nina watu wangu huku ndichi. Mtu anakuja na zawadi kwa ajili ya kuacha kile kiingilio.
Tulipewa ng'ombe hawajui.
Hiyo ya ng'ombe bwana.
Hiyo waambie kwamba Mavoko alipewa ng'ombe chaka kuchaka.
Chaka tu chaka.
Aka ng'ombe mzima tumerudi naye da. Zawadi, tumepewa zawadi ya ng'ombe.
Kwa kuna zawadi tofauti tofauti wale mabwana kule wanatugea kwa sababu hatufiki kwa muda mrefu.
Kiuhalisia wasanii wengi ambao wana
Yako kwa sababu haya tufanye. Samahani kama nitakuwa nakosea au napatia kwa akili yangu nilipofikia. Sawa bwana. Tuna wabunge, tuna mawaziri wakuu, tuna Mheshimiwa Rais, tuna madiwani, sawa bwana. Lakini pia bado Mheshimiwa Rais anaweza akatoka kaenda huko kabisa. Ajiwekee daraja, ni mtu wa watu wote. Kwa nini wewe msanii usiwe mtu wa watu wote? Kama mimi daraja langu ni hili siku zote. Hata hilo daraja lenyewe wakati mwingine la salenda linaweza likapungunyuka kidogo, inabidi ulipigie pigie plasta ili ikae sawa. Sawa bwana. Kwa hiyo unapoona mambo yanakopo kwenye akili yako, unaposema kwamba sasa hivi natakiwa nitafute hela kwa mtindo huu, katafuta hela kwa mtindo huo huo. Unapotakiwa kutafuta hela kwa mtindo, katafuta hela kwa mtindo huo. Wako wasanii wako hapa Dar es Salaam, wanaitwa kwenye baa, wanalipwa kiasi kidogo, wanaenda kuimba. Au wanakaa ndani ya mwezi mzima hajapata hiyo show. Lakini unapata show ndani ya siku 10, kila siku unaingiza kiasi. Kwa nini usiende mzee?
Maisha hiyo.
Eh?
Sasa.
Yeah.
Mi naona turudi hapa tuwarudishe katika ile ambayo limetuleta la Muzo Furniture kuzindua workshop ya
Yeah.
Kitu kwamba Chaka tu Chaka, mimi ndo mtaalamu wa Chaka tu Chaka, mimi ndo muasisi.
Mwasisi.
Unaona bwana, tangu mwaka 2005 niko huko, na sio huko tu kanda ya Ziwa, yani mikoa yote, na najua pesa ziko wapi. Unaona bwana. Kwa hiyo msanii yeyote anasema kwamba mimi siwezi kupiga Chaka tu Chaka, sina nini, mimi msanii mkubwa, sio kweli. Kwa sababu Chaka tu Chaka tunamaanisha kwamba kuna watu wanatuona live, wanatuona kwenye TV lakini hawatuonage live. Unaona bwana, mfano kama vile rais tunamuona hapa anahutubia nini, lakini hujawahi kumfanya nini? Kumuona live. Siku ya siku wakipiga matangazo kwamba rais atakuwa sehemu fulani, lazima uende ukamuone live, si ndio? Kwa maana wapo Watanzania wenzetu wanaishi vijijini hawajawahi kutuona live. Unaona bwana, hata wewe Diamond ukisema si niende kijijini kapiga show, kama unaenda kupiga show kijijini usema mimi siwezi kupiga show kijijini kwenye vumbi, sio kweli. Unapiga popote, msanii yote anapiga popote. Kwani niulize kitu, mimi nishaenda kufanya show Ulaya. Mimi nishafanya show Ulaya, Ujerumani. Unaona bwana, nishafanya Muster, nishafanya Bayern Munich, nishafanya show Frankfurt. Unaona? Lakini hao unaona wasanii wakubwa wanakwenda kufanya show Ulaya, mazambi yao yote mimi nimeyapata yako hapa na najua nafanya show wapi. Wakienda Ulaya sio kama naenda kuwapigia wazungu, wamekaa wazungu na meremeta wanamuona Diamond, wanamuona, sio kweli. Tunaenda kuwapigia Waafrika wenzetu. Ndio hiyo Chaka tu Chaka. Kama unaenda Ulaya wasanii wakubwa wanapiga show kubwa, kwa nini wasiwapigie wazungu? Wazungu wakajazana pale wakasikiza Kiswahili na wazungu hawajui Kiswahili. Uliza kwa nini sasa wale kina nani kina Diamond kina Alikiba wanaenda kupiga show Ulaya, wanampigia nani? Wanapiga Waswahili wenzetu. Mswahili anaandaa show kule, aidha Mkenya ama nani Mfilipino au ni nani, anaandaa show. Mimi nimeenda kule nimeona da nitapigaje show huku Ulaya. Na mimi Kiingereza sikielewi vizuri, kipande na Kiingereza cha kumwagilia maji tu kidogo, au sio bwana? Lakini kumbe sio kweli bwana. Mzungu unamuona mmoja mmoja ni rafiki tu, best wako nini, lakini Waswahili hao wa Zambia wanani wanani nini, hiyo ni Chaka tu Chaka. Hiyo ni Chaka tu Chaka.
Chaka ya Ulaya.
Chaka ni chaka, yes.
Chaka ni chaka la Ulaya hiyo.
Sasa unalinga ati mimi siwezi kwenda kupiga nani Msanga Ngongele Visiga. Siwezi kwenda kupiga Sika Kubiro huko Nkome. Siwezi kupiga Siga Geita wapi? Eti unapiga Geita waloshiwa hapana. Best Nasso mimi kila mwaka nakutana naye. Na kule ndo kwake Best Nasso kila mwaka.
Na iko vizuri.
Anapiga kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 msimu unaisha. Best Nasso ni pale. Akatae Best Nasso ni pale anapiga ngoma na Msukumani kule. Na kuna Wasukuma wanapiga wanafanya wasanii wakubwa sana Wasukuma wako kule. Unaona bwana, lakini hawajulikani Dar es Salaam. Ni Watanzania wako huko nje ya nchi, nani nje ya pembeni mwa Dar es Salaam. Lakini kuna wasanii wakubwa sana wako kule na wanajaza. Kwa wanatamani kuona na wasanii wanaotuona live, wanaotuona kwenye TV. Lakini kwa nini unalinga usiende kupiga show Chaka tu Chaka bwana? Chaka tu Chaka ni show kali sana, usidanganye mtu. Kwanza show una enjoy. Unakutana kama vile mtalii, unakutana na mafisi na nini polini. Unaona bwana? Chaka tu Chaka wao wamezoea kupiga show hapa, wakienda Shinyanga wanapiga Shinyanga mjini, wanapiga Bariadi mjini kama hivyo. Wao ndugu zangu wanaenda kupiga Bariadi mjini, ile ni mjini, sio Chaka tu Chaka, ile ni Bariadi.
Pale ni uwanjani, ni Bariadi kabisa, ni mjini. Simiyu ile.
Bali mimi moto nishapiga humo. Unaona bwana?
Najua baba.
Moto mimi nishagonga. Unaona bwana? Kwa hiyo wasidharau show za Chaka tu Chaka. Show za Chaka tu Chaka kwanza tunawapa fursa wale wasiotuona live. Umeona vizuri? Wana enjoy, wanafurahi. Bwana, kwanza sisi wasanii wa comedian wanatoa stress hata kama walikuwa na stress zao. Wana enjoy kweli kweli siku hizi. Na bei zetu za kule unalingana na wale. Uwezo mtu wa polini kule kijijini ukamwekea 10,000 umuoni. Anakuwa atajiiba iba tu kuja kuchungulia chungulia kuone tu live basi ataondoka. Lakini bei za kule ni shilingi.
basi nikurudishe studio, nikurudishe studio, nikurudishe studio na mtaka njoo hapa.
Yes. Yes.